Na mtazamaji wa Habari Maalum TV, leo ikiwa ni siku nyingine ambayo tumekutana hapa na hapa tumebahatika leo kushiriki ibada katika kanisa la FPCT City Church hapa Buguruni, Dar es Salaam, Tanzania. Na kanisa hili ni kuambia tu kama ulikuwa ufahamu au pengine kama unafahamu, lakini kukumbushe kwamba liko chini ya mchungaji ambaye pia ni katibu mkuu wa makanisa ya FPCT Tanzania, huyu ni mchungaji George Mwita. Tumefika hapa na tumeweza kushiriki ibada hii ambayo leo ikiwa ni pia hitimisho la juma la wiki ya Pentecoste. Tumekuwepo na wiki ya Pentecoste hapa, na kwa hapa City Church ilianza siku ya Jumatano. Kulikuwa kuna semina hapa toka siku ya Jumatano na leo Jumapili kumefanyika hitimisho la wiki hii ya Pentecoste. Na mhudumu katika wiki hii alikuwa ni mchungaji Yohana Muhango ambaye yeye ni mchungaji kiongozi kutoka kanisa la FPCT Serengeti kule Mugumu, huko ni mkoani Mara huko. Kwa hiyo amefika hapa kwa ajili ya kuweza kuhudumu katika semina hii ya Pentecoste. Sasa tutakwenda kuzungumza na mchungaji kiongozi wa kanisa hili ambaye ni mchungaji George Mwita kuhusiana na masuala mazima ya wiki ya Pentecoste imekuwaje na mambo mengine mengi ambayo tutakwenda kuyafahamu kutoka kwake. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Sasa tumefika hapa leo kanisani na tumeshiriki ibada ya Pentecoste. Pengine wewe kama mchungaji na umekuwepo hapo umeshiriki katika semina nzima, tuambie katika kuanzia siku ya kwanza mpaka tumehitimisha, mambo yalikuwaje katika semina nzima? Pengine kwa mtu ambaye hakuweza kushiriki, wiki ilikuwaje?
Wiki ilikuwa nzuri sana kama vile ambavyo ndugu msikilizaji unaweza ukakumbuka au mtazamaji. Pentekoste siku zote ni kumbukumbu ya ujio wa Roho Mtakatifu kwa mara nyingine tena duniani wakati wa karne ya 20 inaanza. Na mwalimu wetu ambaye tulimkaribisha kwa ajili ya semina hii ni mchungaji Yohana Mhango, ametambulishwa hapa na ndugu yangu mtangazaji hapa. Yohana Mhango yeye ni mchungaji kiongozi wa kanisa la FPCT Serengeti ambao liko kule Mugumu Mara. Na jambo jema niseme tu hapa ni kwamba yeye ni mmoja ya wazazi wangu wa kiimani, walezi wangu. Nilikuwa na walezi watatu ambao tangu nimeokoka wamekuwa na nami kwa miaka karibu 10 na zaidi. Mmoja wao alikuwa mchungaji Philemon Mdachi ambaye ametangulia kwenda kwa Bwana sasa hivi, ndiye alikuwa kiongozi wetu. Alafu alifuata huyu mchungaji ambaye tumekuwa naye hapa wiki yote, mchungaji Yohana Muhango. Mwingine naye amekwenda kwa Bwana, alikuwa anaitwa mchungaji Rugongo, Steven Rugongo. Sasa yeye ndo amebaki. Kwa nilikuwa na heshima kubwa sana kumpokea hapa kanisani, kumtambulisha kwa watumishi wa Mungu tulionao hapa na washirika. Siku ya kwanza aliongea mambo ya utangulizi, Roho Mtakatifu ni nani, akizungumzia juu ya zile sifa za Roho Mtakatifu ambayo maandiko ya Agano Jipya yanazungumza na maandiko ya Agano la Kale. Na mkazo mkubwa alioweka katika siku za mwanzoni ni Roho Mtakatifu kuwa mafuta, na akatoa vielelezo jinsi ambavyo mafuta ya kawaida ya kidunia yanavyofanya kazi na Roho Mtakatifu kama mafuta anafanya kazi namna gani. Kwa hiyo alifafanua hiyo katika siku ya kwanza na tulibarikiwa sana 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 sana. Na siku zilizofuata aliongea kukazia maeneo muhimu ya utendaji wa Roho Mtakatifu. Kwa mfano, Roho Mtakatifu ni mwalimu, Roho Mtakatifu ndiye anayetuongoza katika mambo yote ya imani. Roho Mtakatifu ndiye ambaye anatusahihisha, anatuonya. Zile kazi za Roho Mtakatifu alizizingatia sana katika siku ya pili, siku iliyofuata. Na siku zingine zote ameendelea kuzungumza juu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ana mambo mengi sana na mengi mgeni wetu alipenda kuyazingatia. Alizungumzia pia juu ya karama za Roho Mtakatifu zinavyofanya kazi, yale matendo ya Roho Mtakatifu, huduma zake, kazi zake na jinsi ambavyo kanisa tunapaswa kuzielewa na namna kuenenda pamoja nazo. Na pia katika semina hii amezungumzia juu ya tunda la Roho Mtakatifu, tunda la Roho Mtakatifu, yale masuala ambayo tunafundisha kanisa wa Galatia ile 5:22 ambayo inasema tunda la Roho ni upendo, upole, amani, utulivu, yale maelezo yote yale, uaminifu, kiasi. Alikazia kwamba hayo ni msingi sana katika maisha ya Mkristo, na kwamba Roho Mtakatifu anapokuja ndani yetu anakuja na kutuwezesha katika mambo mengi, karama, huduma, lakini pia anatupa Uwezo wa kuishi katika tunda la Roho, tabia zetu anazimiliki, anazitengeneza, tunakuwa vizuri.
Sawa, mchungaji, umeeleza vizuri, lakini pia ningependa pia kufahamu wewe ukiwa kama mchungaji kiongozi wa kanisa hili, tunajua umuhimu wa Roho Mtakatifu katika maisha ya Mkristo. Kwako wewe unafanya vipi kuhakikisha kwamba watu hawasahau kuhusu mafundisho ya Roho Mtakatifu? Pengine kunakuwa kuna semina au kuna makongamano kwa ajili ya kuwakumbusha watu juu umuhimu wa Roho Mtakatifu. Nyinyi Buguruni hapa mnafanya vipi?
Hapa tuna namna nyingi ambazo Mungu ametusaidia ambazo kwazo tunawalea washirika wetu na watumishi wetu ambao tunawaandaa. Kila Jumapili tuna Bible study. Tuna Bible study ile ya Jumatano na tuna Bible study au tunaita Sunday school Jumapili, ambayo ina mtaala wake, ina ratiba yake ya masomo ambayo tumetayarisha mara kwa mara. Na baadhi ya masomo ambayo tumekuwa nayo kwa mfano mwaka huu tangu tumeanza limekuwa somo Roho Mtakatifu. Hasa wiki iliyopita mnenaji katika Bible study ya Jumapili aliyofundisha aliongea kuhusu Roho Mtakatifu. Lakini tumekuwa na masomo hayo huko nyuma mwaka ulipoanza. Kwa hiyo huwa tunatumia hizi Sunday school kuweka masomo, tunamwandaa mwalimu. Inaweza kuwa mambo ya jumla Roho Mtakatifu au matendo ya Roho Mtakatifu, karama za Roho Mtakatifu, tunaenda namna hiyo. Lakini pia tuna ile mafundisho ya Biblia ya Jumatano. Pia tunakuwa na nafasi ya kuweza kufanya. Mimi kama mchungaji nimejiwekea utaratibu, Mungu akinipa uzima katika mwaka, niwe na wakati nafundisha yale mambo muhimu ya makuzi na malezi ya kanisa. Kwa mfano utoaji, kuna kipindi napata nafasi kuongea utoaji, mambo ya utakatifu, tunazungumza, tunafundisha kuhusu maombi, maombi ni nini, undani wake, Roho Mtakatifu pia tunafundisha. Na tuna program za maombi hapa. Kila mwezi tuna maombi ya mwisho wa mwezi, ya siku 5 za mwisho wa mwezi, ile juma la mwisho ambalo linahitimishwa na mkesha Ijumaa. Kipindi hicho cha maombi pia kuna maneno, kuna neno la Mungu linatolewa na watumishi. Wakati mwingine tunaongea pia habari za Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu inakuwa ni vema kumfundisha wakati watu wapo katika mazingira ambayo Roho Mtakatifu anapatikana, Roho Mtakatifu anakuwepo sana, kama maombi. Vipindi vya maombi ya kufunga ni vipindi vizuri sana sana ambavyo Roho Mtakatifu ndani ya maisha ya Wakristo anapewa nafasi ya kububujika, nafasi ya kuweza kuwapa nguvu. Kwa hiyo tunaliangalia hilo. Lakini wakati mwingine pia tunakuwa na semina. Semina za vijana, semina za kina mama, semina za ndoa, tunakuwa na semina za kanisa ambazo wakati mwingine tunaweka somo maalum kama Roho Mtakatifu na vipengele vyake vingi mbalimbali. Kwa hiyo kwa njia kama hizo tunajitahidi, lakini pia tuna usomaji wa Biblia wa kila siku. Na tumekuwa na usomaji ule kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kuanzia Ufunuo kuja Mwanzo, lakini kuna usomaji wa zile tunasema vichwa vya somo, topics. Huwa tunaweka pia siku tunasoma mambo ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hiyo inatusaidia kuona kwamba watu wetu mara nyingi wanakuwa na hiyo. Na tumekuwa na semina nyingi za Roho Mtakatifu hasa wakati wa Pentekoste, ambapo pia tunazungumzia historia ya Pentekoste tangu umeanza katika karne ya 20 kwa kipindi chetu, ulivyokuwa, unavyoendelea na mambo mengine mengi yaliyomo ndani. Tunapata muda wa kuweza kuongea na watu wetu mambo kama hayo. Na nadhani Roho Mtakatifu anafanya kazi kama anavyopenda yeye, na anachagua wakati gani afanye kazi hii, wakati gani afanye kazi nyingine. Kwa hiyo mimi naweka msingi wa neno ni kwamba likitokea, tunajua Roho Mtakatifu alipenda litokee pale. Mtu amebatizwa, anatoka tu kama wakati Yesu alivyobatizwa, Roho Mtakatifu akamwijia. Tungependa kwamba lifanyike na, lakini msingi ni Roho mwenyewe anapenda afanyeje. Na ni kweli mambo ya zamani, wakati wa zamani mazingira yalikuwa ni mazingira rafiki sana ya kiroho. Dunia ni kama haijapiga kasi sana mambo mengi, yani bila niambia kwamba maasi huenda kama alikuwa hajaongezeka sana. Siku za mwisho maasi yataongezeka, upendo wa watu wengi utapoa. Kwa kupoa kwa kanisa kwa sehemu fulani na sehemu fulani inategemea kulingana na mwendo wa kanisa duniani vipindi kwa vipindi. Na inawezekana miaka yetu tunaokoka sisi kulikuwa na nguvu ya viongozi wetu kuhimiza hiyo, wao wenyewe kufundisha, wao wenyewe kuhimiza hiyo makanisani. Kwa hali ya hewa tuseme ya kiroho Ilikuwa inawezesha watu kuingia katika Mtakatifu mapema sana, hasa wakati wa ubatizo. Lakini mimi najua tu ni Roho anaamua. Ukiona ubatizo hiyo inatokea, wanaponywa watu, wanapokea Roho Mtakatifu kwenye maji. Tumebatiza, tumeona hiyo, unamshika tu na mnaona anapokea Roho Mtakatifu. Na wengine anapanda, akishatoka tu pale kwenye ngazi anaanza kunena. Inafanyika mpaka leo, ipo, ila labda kwa kulinganisha na zamani naweza kukubali kwamba huenda labda haifanyiki mara nyingi, lakini si kama Roho amezimika ama watu wamempungukia. Nafikiri ni mapenzi ya Mungu, anafanya kazi zake kwa ufunuo wa kiwango fulani, wakati kwa wakati, kwa makusudi yake. Lakini nakubaliana kwamba inawezekana hali ya kanisa kwa sasa imeenda chini mahali pengi, na hali ya kanisa ikienda chini tunapoteza pia mambo mengi. Tunaweza kuwa tunapoteza hata hiyo sababu kuna hali ya kanisa imeenda chini kwa maeneo mengi sana. Labda tumeyakosea mapenzi ya Mungu katika maeneo mengi sana, kwa hata Roho hafunguki sana kama vile zamani. Kwa hiyo wito wangu ningesema tu kanisa la Kristo linapaswa siku zote kuwa tayari kumpokea Yesu, kuwa tayari katika mazingira yake ya kiroho, waumini wawe vizuri kiroho, maisha matakatifu, mapenzi ya Mungu yafanye kanisani. Huenda mambo mengi yalimo kanisani leo hii, migogoro, kutokuelewana na mambo mengine mengi, injili ambazo zimegoshiwa goshiwa, huenda zinapunguza ile nguvu ya Roho Mtakatifu kuja kwa kasi sana kipindi chetu. Lakini bado nafasi tunayo ya kufanya matengenezo, kulifundisha kanisa upya, kufundisha watu upya zile A, B, C, D za Roho Mtakatifu ambazo hazijagoshiwa. Wafundishe watu hivyo hivyo, wafundishwe kwa usahihi. Upentekoste ulipoteremka karne ya 20 ambao unajengwa na Upentekoste wa Matendo 2:1-5 ulikuwaje? Watu warudi wakasome, wenzetu wanaita classical Pentecostalism, Upentekoste asilia. Wale waalimu na waandishi wa classical Pentecostalism, yani Upentekoste asilia ule ambao ulianza karne ya 20, 1904 na 6 hapo kuendelea, walizingatia sana ubatizo wa Roho Mtakatifu unaofuatana na ishara ya kwanza ya kunena kwa lugha. Yaani itikadi kubwa sana ya Upentekoste kipindi kile, kupokea Roho Mtakatifu, kujazwa na Roho na kupata ishara ya kwanza ya kunena kwa lugha, na unaenda unaendelea. Kama tuweki mkazo hiyo katika kunena, watu wanaweza kapungukia ile nguvu ya Roho Mtakatifu ya kushuka na kunena. Kwa hiyo tuwafundishe watu Roho Mtakatifu ni Roho Mtakatifu. Watu wafundishe, tufundishe kanisa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Hataki machafuko, hataki masumbufu, hataki upinzani, hataki mabishano. Anataka amani, upendo, umoja, furaha. Tukiwa na mazingira hayo, tutamwona Roho tena katika ujazo ule ule ambao ulikuwepo wakati Roho amekuja katika awamu nyingine karne 20. Kwa hiyo mimi nadhani mchungaji alikuwa yuko sahihi kwamba huenda kuna mambo ambayo zamani walikuwa nayaona, sasa hivi hawayaoni. Sababu inaweza kuwa tu muda umepita mrefu, na labda penginepo kanisa linakutana na changamoto nyingi ambayo inalinyang'anya ile hadhi yake na hali yake mbele za Mungu, inakuwa kama ni hali ya kupoa. Lakini nafasi tunayo ya kufanya matengenezo. Matengenezo yapo. Roho huyo huyo aliye ndani yetu, ndani ya kanisa, ndiye atakayetusaidia tuamke tena. Yaani tunahitaji uamsho mwingine kila siku, kila siku. Kwa nadhani inaweza kuwa hivyo, ndugu mtangazaji. Lakini hawana makosa vijana. Wanapoimba nyimbo zao za kisasa, ndio wakati wao huu. Huu ndio wakati wao na ndio desturi za sasa za kimuziki, za kuimba. Ndio maana unakuta wakati mwingine waimbaji wetu wanatohoa toa kuliko kutoka huko, wanabadilisha, wanaimba. Ndio kipindi hiki. Tunakataza wasiende na kupitiliza, lakini wakichukua mitindo ambayo haina shida ya kimuziki, ya uimbaji. Na naona wakati mwingine kuna mwimbaji mwingine ana rap, lakini alinifresh ana rap kwa sekunde 2-3 anaacha. Alafu yale maneno anayo ya rap ni maneno mazuri tu ya Mungu. Haendelei mpaka mwisho kama anavyofanyaga wengine. Yeye amechukua ile kidogo. So watu wanasisimuka pale vijana, basi mambo yanaendelea kuwa mazuri. Hatuna shida na hiyo. Wao waendelee kuimba nyimbo zao zile nzuri wanazozipenda za kisasa, waimbe pambio za kisasa waimbe, maana ndio kipindi chao, ndio wale wazunguka ndio wako hivyo. Ila sisi tunasema wanapokumbuka mara moja moja kudondosha zile za zamani, wanatubariki sana. Kama alipoimba ile utukufu, nikakumbuka kule Musoma,
Nikumbusha wapi? Unakumbuka wapi? Mapigo yote.
nikakumbuka nani Kiabakari, na nikamkumbuka Mkristo mmoja mtumishi, alikuwa mzee wa kanisa, mwanajeshi. Alikuwa anaitwa nani, jina limenitoka tu. Alikuwa mwenyeji wa Iringa. Alikuwa anapenda sana kuimba huo. Na alipokuja kwetu Musoma wakati sisi tumeokoka, aliuimba huo mwimbo. Utukufu anao Bwana, anao. Sasa miaka hiyo sisi ni vijana sasa. Huo ndio ulikuwa mwimbo huko kwenye chat, unaita chat. Upo kwenye chat. Nziku, alikuwa anaitwa Mr. Nziku. Alikuwa mwanajeshi aliokoka. Alikuwa anauimba vizuri sana huo mwimbo. Sasa ukiimbwa leo karibu miaka 40 baadaye. Hapa nazungumzia miaka 82, 83. Sasa karibu miaka 40 sasa. Inanikumbusha vile ambavyo Mungu alitupenda miaka hiyo akatuokoa na tulivyoanza kukua kwenye wokovu. Sasa inatubariki. Kwa hiyo ni furaha yetu tu, vijana hawana makosa katika nyimbo zao. Waimbe wanavyo, mradi zile za staha, muziki mzuri, wasichukue muziki ya kidunia mibaya. Ipo mingine ya kidunia ni ya matambiko ya huko. Wafanye tafiti zao vizuri, wasichukue tu, wachunguze, wapambanue, wapige muziki ya kisasa, mipigo yao ya kisasa, hatuna neno. Wawe na kiasi pia katika matumizi hayo. Ila wakipata nafasi wanatuimbia hizo kidogo za zamani hizo. Kwa mfano, simama imara utashinda, ukidumu kwake Yesu utashinda. Simama, waimbe nyimbo kama hizo.
Sasa kuna wengine pastor hawazijui, wengine zamani hawakuwepo.
Wako wengine ambao wanaweza kuzipata ziliko, wawapatie watu. Hata hizo za wokovu zinatosha kutukumbusha zile pambio za kwenye wokovu. Kutukumbusha mambo ya zamani. Sikiza waziimbe zile za kwenye wokovu zile. Lakini wakiziimba hizo sisi natubariki sana kwa sababu ndio tulikulia hizo. Ila hatuna neno. Nilienda kanisa moja, nilisafiri, nilipata neema kusafiri kwenda Singapore. Na miaka ya nyuma nafikiri kwa 2002 huko. Kuna mchungaji mmoja pale, namkumbuka mpaka leo jina lake Tony Chi. Alikuwa na kanisa ili aweze kuhudumia jumuiya yake ya imani. Aliweka makanisa mawili. Ukiingia hapa kuna kanisa la kushoto na kulia, na vinafanya huduma sambamba. Kushoto ni kanisa la vijana na lina mlango mkubwa ambapo sauti usikii. Kule kuna sauti sana ya drum. Unajua muziki yenu hii, magoma yale, mabezi yale, kule ni kuruka. Na kule walikuwa wanapenda zile nyimbo za Hillsong za kule Australia, Hillsong, ambao nacheza naruka naruka. Akatufungulia tuone, tuliona vijana, yule mchungaji mwenyewe ni mbeba vyuma. Bouncer hivi. Ni bouncer yule mchungaji wao amevaa kikoti, jasho, wanaruka. Akasema hii ndio wanafurahi vijana. Kwa hiyo hapa wanakuja wana mchungaji wao, mimi nakuja mara moja moja na wazee tunahubiri. Hapa akatupeleka upande wa pili, sasa ndio wa sisi sasa. Kuna piano pale, basi wako mtu na mke wake, watu wa makamo wako humo, ndio zile nyimbo zetu. Haleluya, haleluya, tutafika salama. Na wako vizuri, kila mtu anabarikiwa. Kwa hiyo vijana wasifikiri penginepo wanafanya makosa katika kuimba katika nyimbo za wakati wao. Wawe na uchaguzi zile ambazo hazifai. Biblia inasema si kila kitu ambacho kiko sokoni kinachofaa. Viko vinavyofaa, viko visivyofaa. Kwa wachague nyimbo nzuri, mitindo mizuri, waimbe. Na sisi tutaimba nao, tunaimba nao. Wanatuchezeshaga hapa, tunacheza. Tunakuwa angalifu tu tusivunje viuno na miguu yetu. Tunasema vijana tuwatie moyo na sisi tunakwenda, lakini asitegemee nitaruka kama yeye. Wala acha, tunaenda nazo nyimbo zao, tunaenda kabisa, zina kasi sana. Basi ndio vijana wetu tumewahubiri, tunawalea. Ila sasa wakikumbuka kidogo zile za kwetu huko, tunasema Mungu leo ametushukia. Tunawakaribisha sana watu wa Mungu mnaotembea Dar es Salaam. Sisi tupo katika hii barabara ya Mandela. Ukivuka tu Bakhresa kuna kile kiwanda cha chakula cha huyu mheshimiwa Bakhresa. Kuna reli hapo na kuna daraja la reli ya SGR. Chini ya daraja lile mkono wa kulia kuna kinjia ambapo kuna mbao nyingi wanauza watu mbao pale. Ukifuata njia hiyo mpaka mwisho utakuta kuna ukuta wa makaburi ya maeneo hayo. Pembeni ukiangalia utakuta kanisa letu. Kanisa letu liko pembeni tu ya makaburi hayo, kuna msalaba pale. Ukifika tu hapo unakaribishwa na utakuta kibao hapo, nadhani sasa hivi hakionekani vizuri, cha FPCT City Church. Unakaribishwa sana. Ukitokea mjini unashuka Buguruni paleta kituo cha Chama. Alafu uliza kanisa la FPCT watakuelekeza. Kwa hiyo karibuni sana. Ukitokea Ubungo unashuka Chama. Ukitokea mjini unashuka Chama kwa daladala hizi. Kama unaendesha gari Unakuja mpaka unamaliza ile barabara ya highway, kabla hujakatiza reli kwenda kwa Bakhresa, kata kushoto upite chini ya daraja la SGR. Unapita unaambana kwa barabara kadogo, utaona kanisa kule mbele. Karibuni sana, tuna ibada Jumatano saa 10:30 na Jumapili saa 1 tuna ibada asubuhi ya lugha ya Kiingereza. Tuna Bible study ambayo ni Sunday school saa 3, alafu tuna ibada yetu inaanza saa 4:30 mpaka saa 6:30, saa 7. Karibuni sana sana. Mimi naitwa Mchungaji George Johannes Mwita, ni mchungaji hapa, lakini pia nilipata neema kuwa katibu mkuu wa kanisa la FPCT. Karibuni sana sana sana, muabudu pamoja na sisi. Asanteni sana.